Gilly Bonny Online TV.
Hali ya kawaida, kwa sababu football ni mchezo wa kiungwana. Football una taratibu zake. Kama kuna mchezaji amevunja kanuni za taratibu za football, kuadhibiwa, mimi ndio doubt. Sina mashaka katika hilo. Lakini Waswahili wanasema kazi ya msumeno kuhakikisha unatenda katika haki. Leo tumemkosa Moses Phiri mwaka mzima katika ligi yetu. Moses Phiri, mechi ambayo Simba tunacheza na Kagera Sugar, aliumizwa na Makame Bui. Hakuna adhabu iliyotolewa. Sitaki kuilaumu kamati. Kama binadamu naamini kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo ukiniuliza swala la Chama, binafsi nimelipokea. Chama amevunja kanuni na utaratibu wa mpira, amekwenda kufanya kile ambacho alichokifanya, kamati imekwenda kumhukumu, ni sawa. Kwa sababu hii kamati si mara ya kwanza kutoa hizi hukumu. Labda tuseme tu kwa mara ya kwanza labda kwa Chama, kuna wachezaji wengi hizi taratibu zimemaje zimewapitia. Kwa hiyo kwangu mimi no doubt ni jambo la kawaida mchezaji kufanya kile ambacho alichokifanya, kwenda kuhukumiwa. Lakini nendeni mkamwambia Jemedari aposti na ile Makame Bui anakwenda kumkanyaga Moses Phiri.
Ile sishapita.
Sawa, lakini ilikuwa na haki ya kupostiwa kwa sababu wachezaji wanahitajika kulindana kwenye pichi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama wachezaji hawataki kulindana, matokeo yake kwamba wanakwenda kwenye adhabu kuadhibiwa. Brother, kuna mambo ya ajabu yamefanyika kwenye ligi hii. Kuna vitu vya ajabu vimefanyika kwenye ligi hii. Na ninakwambia mwandishi, nenda kafanye research. Ndio ligi mwaka huu iliongoza Afrika kufungiwa waamuzi kwenye ligi yetu NBC. Ndio ligi ambayo ya kwanza katika bara la Afrika tumepandisha waamuzi wengi mwaka huu. Sio, unaelewa vizuri? Why? Kwa nini? Brother, tukisema watu wengine wanasema tunasema sana, lakini Waswahili wanasema sema ukweli aliyakuwa kuna watu unawaumiza. Kuna wachezaji kwenye nchi walikuwa wanatumwa makusudi kwenda kuwaumiza wachezaji wa Simba. Ndio timu pekee mwaka huu iliyokuwa na majeruhi wengi kuliko timu nyingine yoyote Tanzania hii NBC. Moses Phiri huyo hapo. Sio vizuri? Banda huyo hapo huyo. Alikanyagwa kule nani Liti kule Singida. Hakuna adhabu zilizotolewa. Oka huyo hapo huyo. Kwa hiyo tunachosema haki itendeke kwenye football. Hakuna mwenye haki isipokuwa wale wanaosimamia haki kuhakikisha kila mchezaji anayekosewa anakwenda kukutana na rungu.
Jirani zako tayari wameshaingia fainali mbili, lakini pia wana makombe mawili mkononi ikiwemo NBC na Ngao ya Jamii, lakini wapo kwenye kombe la Azam Federation fainali, wataenda kuvana na Azam FC pale Mkwakwani mkoani Tanga. Lakini Jumapili hii kivumbi na jasho katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger, Yanga wanaenda kuitafuta rekodi ambayo itakuwa ya kwanza kwa Tanzania kama ilivyokuwa ya kwanza kwa Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Una nini la kuwapa Yanga? Wape maua yao ama unahisi Yanga ni bahati nasibu kama unavyosema wamepanda kwa unyoya uliopelekwa juu na upepo?
Unajua siku zote waandishi mmekuwa wachokozi sana. Na baadhi ya marafiki zangu wengi wananichukia kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Lakini huwa napenda kusema kuna mdomo na kuna nafsi. Nisije mdomo ukasema nafsi yangu ukaja ukanunulika. Tunasema Wazaramo. Wanaotaka kuwapa kongole Dar es Salaam Africans wawape kongole, lakini si mimi. Kwa sababu hakuna ambacho alichokifanya ambacho mimi nashawishika kuwapa kongole. Maana yangu hivi vyote walivyovifanya sisi tumevifanya. Hakuna mtu wa Yanga aliotoa kongole. Nikwambie tu sisi tunaochukua ubingwa mara 4 kwenye nchi. Hakuna peji wala hakuna maandishi kiongozi yote wa Yanga aliyotokeza hadharani sisi kutupongeza. Na ndio maana nimemsifia Salum Abdallah Tiageni, ameonyesha ukomavu kwenye mpira wa nchi. Sisi ndio wa kwanza kuipeleka nchi timu 4 kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Matokeo yake hawa wakaja wakabeza hawa. Sisi tunacheza robo finali mwaka jana tunatolewa na South Africa. Msemaji wao simfichi Haji Manara anakuiteni nyinyi, na wewe mmoja wapo ulikwenda kuwa shahidi. Anawaambia watu hawa Simba msiwape sifa, hili ni kombe la Rudha. Leo tunawapongeza katika kombe la Rudha.
Mwambieni aje maneno yake atoke hadharani, aje ayakane kusema kwamba ile alikuwa anazungumza hakuwa sawa sawa alipotoka. Na kama hajakuja kuomba msamaha kusema kwamba lile kombe la Rudha, mimi kuambia Yanga kongole katu Abajan bin Jalal Ikram haitawezekana. Wao lini walitupongeza? Wao lini walitupa kongole? Tunawapongezaji watu hawa ambao kwenye mpira wametengeneza uadui baada ya ushabiki. Hawa ndio niliwaambia kuna baadhi ya timu zinakuja kwenye nchi, mkiingia katika hoteli hiyo msiwashe AC wala msinywe maji. Hawa ndio watu ambao waliokuwa nakwenda International Airport Mwalimu Nyerere kuwapokea wageni, picha zao tunazo. Leo mnatushawishi tuwapongeze kwa lipi? Hawa ndio walioimba nyimbo mwaka 93 uzalendo umetushinda hawa. Niwaombe sana wana Simba, tumwache Salumu Abdalla asimame kwa sababu ya itifaki. Na sasa mimi nataka nikwambie ukweli. Salumu Abdalla ameongea kutoka mdomoni, tafute nafsi yake ikoje. Na ndio maana nikasema kuna mdomo na kuna nafsi. Mdomo kazi yake kusema. Hivi hujawahi kusema mdomo, hujawahi kusikia mdomo unasema mimi tajiri aliyekuwa mtu kalala na njaa? Huyo ndio Salumu Abdalla Tayageni. Si umeelewa vizuri? Hatuna haja, hatuna sababu ya kuwapongeza hawa.
Lakini ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza fainali ya kombe ya shirikisho.
Unajua nataka nikwambie, ligi yetu mimi napata ufahamu inaitwa ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Ikatoka ligi daraja la kwanza tukasurvive huko, ikaja sijui ikaitwaga Kilimanjaro sijui nini ikaitwa. Ikaja ikahama huko, ikaja sijui kuitwa Vodacom. Ikaja huko ikahama, leo inaitwaje? Ukiulizwa mwenye makombe mengi kwenye ligi ya nchi nani?
Young Africans.
Naambia unapataje hesabu makombe mengi aliyakuwa ligi daraja ya kwanza inatakiwa ifutwe, sio?
Ni mlolongo ule ule wa ligi.
Shehe,
Alibadilishwa tu majina.
kuna Beka na kuna Bakari. Kuna Othman na kuna Asmani. Kuna Ali na kuna Alphonse. Hao wote ni kitu kimoja. Tofauti kuna majina. Nimpongeze sana rais wa TFF Mheshimiwa Karia. Amekuja ameliweka jambo clear. Lakini shida iliyopo, ndugu zetu nyinyi wenye vyombo vya habari, mshaitengeneza hii taswira ya kuaminisha watu ambao vitu sio sahihi. Laiti kama mngekaa mngepiga yowe kuambia Watanzania kama alivyofanya Jemedari Saidi, kama alivyofanya Saleh Jembe au Saleh Ali, kama alivyofanya Ramadhani Mbwaduke. Hawa wanasimama kwenye ukweli kwa sababu hii taaluma wameisomea. Kubadilika kwa jina kwenye mashindano hakutoi maudhui ya yale mashindano na lile kombe. 1993 sisi tunacheza fainali na Stella Abidjan. Ukisema kombe sijui la Abiola, huko unaonekana we ni zozwaza na mbumbumbu kutokujua chochote. Kwa hiyo sisi ndio watu wa kwanza kucheza fainali ya haya mashindano. Tofauti yake majina. Nendeni CAF rekodi zipo. Nendeni chama cha mpira TFF rekodi zipo. Leo mkisema Yanga kwa mara ya kwanza, mnamaanisha nini?
Kulikuwa na makombe matatu. Kulikuwa kombe la Afrika ambalo ndo Simba alicheza na Stella Abidjan, bingwa wa Stella Abidjan. Kulikuwa na kombe la Confederation ambayo alicheza Al Ahly na timu kutokea Ivory Coast, Al Ahly akawa bingwa. Kukawa na kombe la Champions League ambayo bingwa akawa ni Zamalek. Hii ndio ndo taswira kamili ya mataji ya CAF ya mwaka 1993.
Ili kombe alocheza Simba ilikuwa linasimamiwa na nani katika mpira barani Afrika?
Wanasimamiwa na CAF.
Na mwenye haki ya kusimamia hayo mashindano alikuwa nani?
Alikuwa ni CAF.
Kwa hiyo Simba alicheza mashindano ya ambayo mdhamini wake alikuwa nani?
CAF. Kwa nyakati zile alikuwa ni Abiola.
Nendeni mkawaambie watu wa Dar es Salaam African, Simba ndio mtu wa kwanza kucheza 1993. Mbungi linapigwa pale Taifa. Nisikilize vizuri nikwambie. Huku tuna Mwalimu Meja golini, fullback anachukua ndugu yangu Kasongo Asumani, fullback siku yetu tulibadilisha. Baada ya Rashidi Abdalla kucheza katikati akarudishwa pembezoni kushoto. Four alitembea mtu mmoja anaitwa Mustafa Oza, Sentafu akatembea mtu mmoja George Magele Masatu. Six akacheza mtu mmoja anaitwa Hussein Amani Masha.
Saba akacheza mtu mmoja alikuwa anaitwa George Lucas, nafikiri kitu kama hivi. Nane alicheza mtu mmoja anaitwa Michael Paul Nylon. Sio kama unaelewa vizuri. Taifa ile imejaa uwanja wa Uhuru. Taifa imejaa braza. Nakumbuka Rais Ali Hassan Mwinyi yuko pale kama mgeni rasmi. Ukiwaachia waziri mkuu akina John Samuel wako pale. Tunafungwa goli la pili braza, Yanga wanaimba. Uzalendo umetushinda. Watanzania wanalia wao uzalendo umewashinda. Leo mnakuja kutuambia eti sisi tuwapongeze Yanga. Hatuwezi kuwapongeza, na hii haiwezi kufutika katika ulimwengu. Rekodi zipo, waandishi nendeni mkafanye research. Simba ndo klabu ya kwanza kucheza fainali ya hili kombe ambalo hivi sasa linaitwa shirikisho barani Afrika. Nendeni TFF rekodi zipo, nendeni shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF rekodi zipo. Lakini kibaya zaidi, kuna watu wakidanganywa wanadanganyika. Na hii napigia kelele, nawaambia wana Simba wasiingie kwenye tundu. Na nahisi wameingia kwa sababu ya maneno ya propaganda baadhi ya waandishi wasioitakia mema Simba. Na ndio maana kila siku nasema na nitaendelea kusema kuna juhudi za makusudi zinafanywa kwenye nchi kuiteremsha Simba, kuonekana kwamba Yanga ndio wako vizuri kuliko ni Simba. Mimi nafananisha Yanga sawa sawa kama nilivyokuambia mwanzo na unyoya ambao ulikuwa chini, upepo ukaja ukafanyaje? Ukapeperusha kwenda juu. Upepo ukikata kinachojiri ni nini? Kesho na kesho kutwa wataanguka kana kwamba nazi inayoanguka kutoka juu ya mti. Simba tuendelea kuwa bora kwenye bara la Afrika. Na juzi tumeangalia kwenye renki ya CAF, tumekuwa mabora zaidi. Tumesimama katika renki yetu wa 9 katika bara la Afrika. Tunatembea kifua mbele. Nyinyi baadhi yenu ya waandishi mkaja na